Mange Kimambi ameweza kumpongeza msanii Rayvanny Chui CEO kutoka kwenye record label ya Nest Music. Hii ni baada ya Rayvanny kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba tayari ameshanunua gari aina ya Rolls Royce. Yeye Rayvanny ameweza kuthibitisha hilo baada ya kuposti video akiwa kwenye ndinga hiyo ya Rolls Royce, lakini pia caption ya chini pale ndio amethibitisha ya kwamba tayari yeye ameshanunua ndinga hiyo aina ya Rolls Royce kwa kusema kwamba kilichobakia sasa hivi ni kununua boti tu. Sasa baada ya caption hiyo, Tanzania wakapata majibu ya kwamba tayari Rayvanny tayari amekwisha nunua ndinga hiyo aina ya Rolls Royce. Sasa Mange Kimambi ameweza kumsifia, lakini licha ya kumsifia Mange Kimambi ameweza kurusha dongo kuelekea kwa Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba hii ndio Rolls Royce pekee hapa Tanzania ambayo ni original, achana na zile feki ambazo zinazurura mitaa tofauti tofauti hapa Tanzania, haswa pale Dar es Salaam. Kisha akaweka emoji ya moto akimaanisha kwamba ni fire. Sasa kwa tafsiri ya kawaida tunafahamu kwamba Rolls Royce ambayo inatamba sana hapa Tanzania, especially pale Dar es Salaam, ni ile ya Diamond Platnumz. Sasa kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutuma dongo hilo kuelekea kwa Diamond Platnumz akidai kwamba Rolls Royce ile ya Diamond Platnumz ni feki, ila hii ya sasa hivi ya Rayvanny ambayo tayari amekwisha nunua ndio Rolls Royce original kabisa. Sasa hilo limekuwa ni kama dongo fulani ambalo yeye Mange Kimambi ameweza kuliposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumpongeza Rayvanny baada ya kufanikisha kununua gari hiyo aina ya Rolls Royce. Pia akaweza kutuma dongo hapo hapo kuelekea kwa Diamond Platnumz Sheikh Mansour. Okay, sawa. Kwenye section ya comment hapo unaweza ukaweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho amekiweza kukiandika Mange Kimambi kwamba Rolls Royce ya Rayvanny ndio original, ila hizi zingine ambazo zinazurura Dar es Salaam ni feki. Weka comment yako. Mimi naitwa Dean Swati, mpaka pale baadaye. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa za kiburudani kama hizi. Mpaka pale baadaye, bye bye.